Na mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu katika siku ya leo ikiwa saa 6 zimekatika dakika 11 na tunazungumza kuhusiana na masuala ya ushirikishwaji na pia vile vile jinsi gani kaunti zitapata manufaa kutoka kwa wawakilishi wadi na wawakilishi wadi wenyewe hali yao ikoje kuhakikisha kwamba kwa hali na mali wanasaidia wananchi katika kaunti zote 47 nchini Kenya. Na pia kwa tuna ndugu yetu kutoka wadi ile ya Githurai ambayo ukiangalia ni sehemu ambayo imejumuisha makabila tofauti tofauti, ni kitovu cha biashara pia vile vile katika kaunti ya Nairobi. Matarajio ni mengi. Uko tayari kwa matarajio hayo ukizingatia mada ambayo tunaizungumzia?
Niko tayari kabisa, na ningeomba kwanza Hassan Rashid niguzie tu kidogo ule mjadala tulikuwa nao hapo awali kabla ya kuenda mapumzikoni ya public participation. Katika ama kujumuisha watu katika utendakazi. Tumekuwa na public participation kwa mitaa yetu, lakini unapatanga sana sana wale community leaders ndio huwa wana participate, ndio huwa wanaenda. Kama mimi hakuna public participation sijaienda, napigia simu tu, chairman, chairman, sikuja na watu wako wa soko kidogo. So unapatanga most of the time wale ambao hujiwakilisha pale ni wale tu community leaders ama wale watu wako na tucheo fulani pale katika ward yetu, na hiyo inaletanga changamoto kwa sababu wale watu ni watu pia wanaangazia ile kiti either ya MCA ama ya MP. So unapatanga sana sana kwa ile public participation ni siasa inapelekangwa pale. Ule mjumbe amekalia kiti ama ule kiongozi ambaye ako kwa kiti akikuja pale ana expect mwenye anakuja hapa ni mtu anataka hii kiti yangu. So utapata pale kutakuwa na siasa. Ndio maana saa zingine wanakaanga chini, wanakuja na profile, wanakuja pia na program na wamepanga kila kitu yenye itazungumziwa. Ndio ukienda pale ukianza kusema sijui huyu MCA sijui amefanya hajafanya, unapata umekatwa hizo story mob za kuleta usiasa pale ndani. So ndio maana unapatanga pia public participation saa zingine watu wa kawaida wanaiachilianga, hawaendangi. Nikiguzia ama nikikuja kwa expectations na ile kitu watu wanagojea especially.
Wakati hamna kitita kama wakilishi wadi, mwanzo hamna fund ambayo inaweza kuwasaidia nyinyi wenyewe, na matarajio ni mengi na mliahidi mengi katika kampeni, haya mlioahidi mnayatekeleza vipi?
Unajua kitu ya kwanza, na ningetaka pia watu wa Githurai wajue na watu wote wa Kenya wajue kazi ya mwakilishi ward ambaye ni MCA, the key role, hata ukigugu kwa simu yako utaona registration, representation, oversight, na kidogo hapo unaenda budget making. Hakuna kazi ingine. Saa hizi hata stima zikipotea kwako kwa mtaa yako, unafaa kupigia watu wa Kenya Power. Kama ni sewer imeleta shida, ward admin ama ward administrator ndiye ako na hiyo kazi ya mambo ya sewer, ya takataka. Lakini sasa pale watu mtaani hawajui hivyo, wanajua ni MCA mwenye tulichagua. Na ndio maana sisi tunafikanga to an extent ya kuenda kupembelezana, sababu na sisi pia tukifanya kampeni zetu pale mtaani tunaambia watu sisi tutafanya, sisi tutafanya. So ule mpiga kura pale ama mwananchi yeye anajua tu hiyo ni kazi ya MCA. Lakini hiyo si kazi ya MCA sasa. Lakini sasa kwa
Na mbona mdanganywa wakati kampeni? Mbona mseme sisi tutaenda kusimamia, sisi tutaenda?
sababu ya si kudanganya ni kwa sababu MCA pia ndiye anafaa sasa ku oversight na kufollow. So mimi nikiwa pale siwezi sema nitaenda kufollow. Ndio nikisema naenda kufollow watasema ai, huyu ni wa kwenda kufollow.
Wacha tupatie ule mwenye ambaye hataenda kufollow.
Sasa lazima niseme pia mimi nitatenda hiyo kazi. Sasa unapata kama saa hizi mtaa wangu Githurai saa hii kuna shida ya maji. Kuna venye maji imekatwa, kuna hizi street lights zimekatika. Lakini sasa ili watu hawajui sasa kuna ile juu mahali unalipa bili ya maji, mahali unalipa sewer, hao ndio wanafaa kuja kutengeneza sewer ikiblock. Lakini sasa inabidi mimi nanyenyekea kwa wale watu hadi natoa hadi ya mafuta. Kama saa hii ndio stima zangu ziakishwe. Najua tunaweza ziakisha leo, stima zimezima mingi sana. Lakini sasa lazima nipembelezane kuja, nitaweka magari mafuta, nitanunua lunch, narudi kwa mfuko yangu na bado sijaapishwa, tutaanza kupata mshahara, lakini lazima nifanye hivyo ndio wale watu walinichagua wakuwe na imani na mimi. Kuna wakati kumekuwa na moto juzi hapo kwetu, area inaitwa Sonic. Moto imechomeka. Ukienda kwa county saa hii as we speak, NMS imeachia county ya Nairobi deni 15 billion deni. So hata hakuna pesa. Lakini pale watu mtaani wanajua kwa kaunti kuna kuanga na kiti ya kusaidia watu wakichomekewa. Wewe MCA, hebu tuletee hiyo. Sasa mimi ni kuongea tu na governor. Ananiambia okay, mimi fanya hivi juu hakuna pesa, wacha nitafute mabati na utafute transport uende uwapelekee. So unapata ndio usaidie watu wako, lazima urudi kwa mfuko. But all in all,
Na huoni kuna hatari hapo? Ndio nataka utuelimishe. Huoni kuna hatari kama unasema itabidi uweze unyenyekee na katika kunyenyekea huoni kwamba huenda ukashindwa kuzungumza matatizo na kasoro za gavana aliyopo pindi zitakapotokea?
Na naam, za ule gavana.
Tuombi zitokee, lakini zikitokea na ndiye alikusaidia na mabati ukatafuta transport, utazungumzia ubaya wake?
Hautazungumzia za ubaya wake, na hiyo sasa ndio itabidi sasa ukuwa tu pale assembly wewe tu, kama unataka tu kazi ifanyike kwako tu nyenyekea. Governor akileta tu budget yake anataka kupitishiwa kitu hapo kwa assembly, mpitishie tu, ndio kazi yako pia pale mtaani ifanyike, kwa sababu tuko na maoni ya kufanyia watu zaidi. Na watu, wacha nikwambie, watu pale mtaani kama saa hizi as we speak, kuna watu wananiambia sasa wewe ulichaguliwa ukatoa kazi mtaani, turudishie kazi mtaani.
Naam.
Wanajua MCA ndio kazi mtaani, lakini kazi mtaani ni ya president. Order inatoka kutoka kwa president, sasa sio kwa governor.
Hiyo kwanza
President ndiye anaamrisha kazi mtaani, alafu inaenda kwa ma DC na kwa machief. Ni venye tu juzi ilikuwa imeletwa kwa ma MCA na kwa ma MP ndio wafanye kampeni nayo, lakini hiyo ilikuwa tu project ya Jubilee, ndio maana iliisha tu wakati siasa iliisha.
ilikuwa project ya Jubilee Cup.
Lakini kuna wale watu wako pale mtaani wanajua wewe MCA wetu usipotufanyia hii sasa wewe hatukurudishi tena. Ili nirudishwe tena, ili nifanyie watu wangu kazi, ili niweze kusaidia watu venye nataka, itabidi ninyenyekee kwa hizo institutions, ninyenyekee kwa governor ndio watu wangu wapate kazi.
Na labda tukimleta tu Caroline, je, unahisi kwamba sasa hii inakuwa ni mwiba wa kujidunga na yule MCA ambaye atakwenda pale aseme nitafanya ABCD, akijua kwamba hii ABCD ambaye anafaa afanya, anasema atafanya, sio kazi yake, na itamgharimu kwenda hata kunyenyekea katika mtu ambaye anafaa kuwa ana oversight?
Nafikiria Hassan, hata sisi wenyewe kama viongozi tunafaa kuanza kuambia watu ukweli, kwa sababu kuchaguliwa si matter of life and death. Kwa sababu like, wacha niseme wakati wa campaign hii yetu sasa, hii uchaguzi tena, nilisaidika sana kwa wodi yangu, kwa sababu nilikuambia incumbent alikuwa ile side ya kusema tumetosheka, maendeleo yenye iko tunatosheka. Sinami nilikuwa ile side ingine nasema hapana, hii maendeleo haitoshi. Kwa hivyo watu wa kwangu hata wakinipea kazi wananiambia, we tuliona ukitutetea, tuliona ukisema barabara ni mbaya, tuliona ukisema basari tupewe. Kwa hivyo tunakupea kwa sababu tunajua unaelewa kazi yako. Watu wenye tunaongoza saa hizi, Rashid, si wale wa kitambo hawakuwa wanaelewa wana expect nini kutoka kwetu. But the bottom line ni kwamba hata kama sio kunyenyekea kwa gavana ama kwenda kupembelezana ufanyiwe kazi, ni vizuri kufanya kazi pamoja. Na kufanya kazi pamoja sio kusema una beg, ni kusema hii ni haki ya watu wangu, wafanyie, ningependa wafanyie hivi. Hata gavana mwenyewe si amechaguliwa, hata yeye mwenyewe alienda kwa watu akaomba kura na akawaambia mkinipatia nitawafanyia hivi, si ndio?
Na miongoni mwa hao watu ni watu wa wadi yako.
Yes. Na miongoni wa hao watu walienda kuomba kura kwao ni watu wa wodi yangu. Kwa hivyo hata yeye amekalia hapo kuchaguliwa na mimi nimekalia hapo kwa sababu nimechaguliwa. Kwa hivyo tunafaa tuheshimiane tu. Nijue huyu ndiye governor, ndiye CEO wa kaunti yangu. Tukiheshimiana haitakuwa ati pasi ati ni mpaka una pembelezana ama ni kunyenyekea mpaka ufanyiwe kazi. Kama kila mtu anaelewa role yake, kwa sababu unajua kuna role ya executive, si wao wana implement projects. Kuna role yangu nampitishia budget. Siwezi kosa kumpitishia budget nikiona kuna maendeleo ya Wondia, na ndio maana nilikuambia impeachment, kama sisi na Nairobi tunaelewa impeachment inatoka wapi.
Na Kimani, hapo kwa impeachment kuna swali ambalo amelizungumza mapema Mark, na pia nimeweza kulisikia Dionysius pia akiweza kulizungumzia ya kwamba ni kama faida zinakwenda kwa nani yuko madarakani, kwa sababu wanasema nikitumia neno kwamba walibidi waadhibiwe wakati labda pengine walikuwa wakimuunga mkono walikuwa wameweza kutolewa na mwingine labda wakupata maendeleo kimtazamo wao.
Naam.
Na hivi sasa ili tupate maendeleo, kwa sababu kuna wengine ambao gavana aliyeshinda ni mrengo wao na kuna wengine gavana ambaye hakupata kura ni mrengo wao, na wote wanatarajia maendeleo. Na kuna wakati mwingine wale ambao hawana gavana wakiona kama wapati maendeleo, kunaanza mswada wa kutokuwa na imani na gavana, kwa sababu wanaona kwamba wale anafaidisha wale, huwa hawafaidishi wale.
Na kubanduliwa mamlakani.
Na pia gavana naye akitaka kufanya kazi yake bila kusumbuliwa, anawaleta wote wape maendeleo. Wote wanasema atakuwa amewatia mfukoni, wanakwenda kwa sauti yake. Na Mkenya bado anasubiria nyinyi mu oversight, musifie, Mupendekeze na mkosoe. Itapatikana kweli ama tutaona vita vingi na kesi nyingi, kwa sababu tukubali huo ndio ukweli ambao tutaishi nao?
Hakika kwa sisi MCAs wa UDA Nairobi, nitasema tuna bahati. Kwa maana gavana aliyechaguliwa ni gavana wa kutoka pande wetu wa UDA, kumaanisha vile vita vingi havitakuwa. Ilikuwa hivi wale
Na je
Wale ambao sio, kwa hivyo hawana bahati
nitazungumzia pia
wale ambao wawakilishi.
sasa.
nitazungumzia wao pia. Nitazungumzia pia wao. Nataka kuelezea jambo ambalo sitaki hiyo point ipotee. Tulipokuwa tunafanya campaign, tulikaa kikao na His Excellency Governor Sakaja, akatuuliza katika wadi yako unataka tufanye nini sisi watu wa UDA. Nikamwambia Zimmerman, tunataka soko, tunataka health center, tunataka garbage itengenezwe, tunataka vijana wapate kazi, tunataka title deed pale Jathaini. Na tukakubaliana na zikaandikwa na daktari ambaye amesimamia policy implementation katika government ya Sakaja. Baadaye sasa ni mimi tukuje tuangalie na wale policy advisors wake, tulisema sisi tunataka health center, na nimekuambia hapa tunacho kiwanja cha kutengeneza health center Zimmerman. Tunataka daktari na madawa pale Pickens Hospital. Sasa vita vingi haviko pale, lakini kwa wale ambao wako ule upande wa Azimio, na ndio maana unaona
Sasa Kimani, umetoa mfano mzuri.
ndio.
Chukulie kuna wawakilishi wadi wangapi Nairobi wa UDA? Ni wengi. Na kila mtu alitoa mambo yake matano, tuchukulie matano.
Yes. Ya matano
Na lazima gavana aliwaambia kwamba niungeni mkono, waambie wadi zenu wanipe, nikipita nitafanya.
lazima tuhakiki kabisa.
Kitambo amalize ile orodha ya wale wawakilishi wadi wa UDA kuwatendea haki, ama chini ya mwamvuli wa Kenya Kwanza kuwatendea haki. Wale wengine nao maendeleo atawafikia muda gani? Ama tutaona tena baada ya muda nao waanze kulalamika waseme hatuna imani na gavana. Yaani nataka tuangalie, je, sawa aliuliza watu wa UDA alikuwa na haki kama mwanachama na watu, lakini je, atawekaje balance kati ya wale ambao walisema na hao wengine pia ambao wakusema wasihisi wameacha nyuma na uongozi wa kaunti? Maana hiyo ikijitokeza mizozano itarudi, kaunti italemazwa kimaendeleo.
Gavana ambaye amechaguliwa, nitaunga mkono mwakilishi wadi mwenzangu pale, alisema amechaguliwa sehemu zote, hakuchaguliwa za sehemu zile za UDA peke yake. Alikuwa pia na upenyo katika zile sehemu zingine za Azimio, kumaanisha kwamba na hisia kwamba alikuwa pia na kikao na watu pia wale wa upande ule wa Azimio ambao pia zile sehemu zao pia top priority za miradi ni gani. Lakini tumeanza kushuhudia mgawanyiko already, because kwa mfano wakisema tukuwe na kikao pamoja tuzungumzie ajenda zetu za jinsi ambavyo tutaendeleza jiji. Tunaona ule upande pia wa Azimio wanasema sisi hatutaitwa na gavana, sisi tuko pande hii, sisi tutatoa mwelekeo wetu wa Azimio. Huo mgawanyiko unaweza leta kuwa wananchi ndio wataumia, because gavana anataka kufanya maendeleo sehemu zote. Bajeti yake ya 19 billion iko na uwezo wa kufanya maendeleo kila sehemu, kila wodi bila kubagua. Lakini hata kama wewe kama mzazi Rashid, hata Biblia inasema watende vema kwanza walio wako.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia kweli
Rashid,
tunatarajia
Lakini Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyopenda.
lakini
Wewe kwanza.
Anza na wale.
watende zaidi zaidi walio wako, si
Rashid, I think nikiunga mkono Mheshimiwa Kimani,
Naam.
gavana wa Nairobi ako na lengo nzuri sana haswa la Nairobi mzima. Juu kama vile Mheshimiwa Dionysius alisema hapo mwanzo kuwa alichaguliwa na kabila zote, hata wale wa Azimio, na baadaye I think Hassan ndiye alisema katika zile bango zake za Asanti hakuna chama.
Chama.
Na kwa moyo huyo huyo gavana amekuwa aki extend ile olive branch katika all elected MCAs kuwa anataka tukae pamoja tujadiliane, lakini UDA katika hizo mkutano tutajipata tuko peke yetu, kwa kuwa kuna a few MCAs ambao wanajiona kuwa ni magwiji ama ni au ndio kusema katika ule mrengo.
peke yetu.
Sasa wameanza kubebea wenzao akili, inakuwa au wakisema hapana, pia hao wengine ambao ni wageni ambao wako katika mrengo wa Azimio wanaona ni kama wataadhibiwa.
Wamekata.
Na kuna hiyo kasumba ambayo ni mbaya katika hii haswa kwa viongozi ambao wanachaguliwa, kwa kuwa unaambiwa vitu vingine ni party position. For instance, governor wakati wa swearing in yake alialika kila mtu na tukaekewa hema yetu kando ya MCAs. Wale wengine wakasema kuwa in solidarity na Supreme Court decision ile inaendelea pale, kesi haiko imeamuliwa, hawatakuja kuhusika kwa function ya inauguration. Gavana mwenyewe akaongea na party leader wao na wakapewa go ahead. Wakati walifika wakasikia the president sasa ati anakuja, wakaamua in solidarity watoke. Na huo ni mtu mmoja ama wawili ambao wanawabebea akili.
Ni kweli.
Na the moment kiongozi utajua baada ya miaka 5 utarudi kukrusifaiwa na wananchi waliokuchagua, na ujue huyu mwenye anakuambia sisi kama mrengo huu hatukubaliani. Ukirudi saa yako ya kurudi katika campaign uko peke yako na yale mambo ambayo umefanya, na hao wageni haswa hawajui, hao wanadanganywa, usipofuata hivi utaadhibiwa.
Lakini nyote watatu hapa, labda tuseme nyote watatu mshakuwa na misimamo ya party position miaka 5 iliyopita.
Yes.
Ilikuumiza kimaendeleo.
Yeah.
Party position Caroline pia mlikuwa nayo ikawaumiza kimaendeleo, kiimani.
Kwanza wacha nikwambie Rashid,
Sasa je, ikiwa labda wale walijifunza kutoka kwenu, muambie tu kwamba sisi tulikuwa na party position, lakini hizi ndio disadvantage ama na zile athari ambazo tulipata. Kwa tuwaomba msifuate kama
Hardline position.
Lakini hakuna party position per se because ni MCA mwenzako ambaye ako na interest zake kivyake, kuwa anaweza mtisha gavana kumwonyesha ako na wafuasi nyuma.
Hata niko karibu kukwambia Rashid.
Ule ndiye anajifanya kuwa anaongeaga na party leader, ule ndio anajifanya ako na ule uwezo. So yeye kutumia ile, na pia wale ambao labda tuko na uongozi katika bunge kutisha hawa wengine kwa kuwatoa komiti, kuwatoa nini, kuwadhulumu ili waweze pia ni kama wanakuabudu. Unaona, unapata ni kama sasa tunakuwa na small gods kwa ile nyumba, na ni MCA mwenzako, na ndio sasa hao ndio wanasumbua. Kama saa hii au Azimio, naweza kuambia hawajakuwa na kikao na Gavana Sakaja, na si wote ati hawako willing, wengine wanajificha, wanatuambia yeye tunaweza onana na gavana, lakini tunaambiwa hatutapewa kamati, hatutafanywa nini.
Lakini
Pia I believe there should be a structure that protects all elected leaders, kwa sababu kama yes, kama Karo akiwa katika ile bunge yake ya county, sio Karo huyu ni because Kenya ile katika ile demokrasi yake watu wa ile wodi ya Umoja One wale walinichagua 10,000 kwa niaba ya 40,000.
work with whoever. Naam.
They've bestowed me the mantle to represent. So mtu akiniona pale asinione kama Roro, anafaa kuniona kama mwakilishi wodi ambaye anafuata matakwa ya watu 40 na hivyo the moment that shall be respected, then tutakuwa na uwezo ya kila mtu kuwa independent minded.
Naam.
You can work with the governor whether it's from your party or not, for the benefit of mwananchi.
Bila shaka na kwake
Sema kitu Caroline ataka kuongeza kitu.
Hapa Rashid, nafikiria ukiitwa kiongozi unafaa kuongoza, na kuongoza ni kusema we ndiye umebeba fikira zote za watu wako, si ndio? Ukifika mbunge unajua umefika hapo kwa nguvu ya kura ya watu wa ward yako. Nikiserve kama nominated MCA wa Jubilee. Nakumbuka tulikuwa tunaenda kusaidia ile by election in Nyandarua for Rurii Ward. Niliserve huko kama mobilizer na nilikuwa nominated MCA wa Jubilee, na hiyo nomination ilikuwa ya UDA, na nikaenda Kwa nini? Kwa sababu kama watu wangu wanasema msimamo wao wako pande hii. Hii uchaguzi hii, Rashid, niliitwa mimi na deep state nivuke niende hiyo ng'ambo nipewe direct tickets ya Jubilee na pesa ya kufanya campaign.
Na pesa.
But nikawauliza, saa ninawacha watu wangu wa Karumandi Ward wenye wako na kura zenye zitanipeleka bunge, niwaache ng'ambo ile ya UDA na mimi nivuke kwa sababu ya tamaa ya tumbo yangu, munipatie pesa mkinipea direct. I'm one woman who believes not in affirmative action, ati kitu ya kupewa, na believe kung'ang'ana ili chenye nitapata ni protect. Sasa nashangaa umeng'ang'ana ward yako, ile stress ya campaign, alafu unaingia mbunge, mtu mmoja hapo anasimama anakwambia nifuate twende hivi, na watu wa kwako wanakuwatch na ndio walikutuma hiyo mbunge, alafu ukose maendeleo kwa sababu hutaki kufanya kazi na governor. It is the high time sisi kama viongozi tuoneshane umoja katika nchi yetu, na watu waangalie na waige mfano wa hii election yenye tumetoka kwake juzi ya 9th. This is one of the elections zenye kila mtu dunia mzima anasema tumeona a new dawn katika nchi ya Kenya.
Africa.
Afrika mzima wanajua
We've set an example.
you have set an example that you can lose an election and we still move on. You can have different opinions, but you still move on. Kwa hivyo nashangaa ukisikia mtu amechaguliwa na watu wa kwake, alafu unaitwa na gavana amekualika meeting, alafu wewe unaamua utaenda na huyu gavana ndiye CEO wa kaunti yako.
Ningeomba tu niongezee kitu hapo.
Kabla tuongezee, tuchukue mapumziko mafupi alafu tutakuja tuweze kuendelea, maana mwelekezi anasema tuchukue mapumziko mafupi turudi. Lakini ukiangalia Hassan Mugambi na watazamaji, mnapozungumza kuhusu masuala tukufanya kazi pamoja, kuna picha zinatembea mtandaoni, kuna video zinatembea mtandaoni ambazo zinaonyesha aliyekuwa anawagombea kiti cha urais kwa tikiti ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akiwa ametangamana kukutana, tujui aliyozungumzwa, lakini akiwa na mazungumzo ama kikao amekaa, maanake picha elezi zaidi na naibu rais Bwana Rigathi Gachagua. Nafikiri ni picha ambayo labda itakuwa inaonyesha wazi kwamba siasa ziko nyuma yetu, na pia tusibebe ile siasa ya kwamba mimi na wewe daima tutazungumza, maanake wewe unashabikia huyo ama unashabikia huyo.
Ziko nyuma yetu.
Tujipe nafasi kwamba
Manake ukiangalia zile picha pia, ukiangalia zile picha ni watu ambao wanasalimiana wakicheka na wakizungumza pamoja, wanatembea pamoja. Kwa hiyo isiwe inaweka mfano kwa Mkenya eti kwa sababu yule ni wa mrengo huu na huyu ni wa mrengo huu, hatufai tu wenye kuangaliana wala kucheka pamoja. Kama alivyosema Mwai Kibaki, ni sawa kutofautiana kimawazo, lakini